Bismillah, leo tujikumbushe kuhusu Libya. Gaddafi alifurahi pale Obama aliposhinda uchaguzi na kuwa rais wa Marekani, ila Obama na NATO ndio waliomuua Gaddafi na kuharibu nchi yake. Libya haijawahi kujua kabisa amani tangu kilipotokea kifo cha Gaddafi. Na sababu halisi za kumuua Gaddafi ni kwamba Libya haikuwa na bili za umeme, kwani umeme ulikuwa ni bure kwa raia wote, hivyo hakukuwa na bili kwenye mikopo. Benki zote zilimilikiwa na serikali na mikopo kwa raia ilikuwa ni riba ya 0% kwa mujibu wa sheria ya nchi hiyo. Gaddafi aliahidi kutonunua nyumba kwa ajili ya wazazi wake mpaka kila mtu katika nchi hiyo awe na nyumba yake mwenyewe. Pia hata kwa wanandoa wote walipokea dinari 60,000 kutoka kwa serikali, na kwa sababu hiyo wao waliweza kununua vyumba vyao na kuanza familia zao. Elimu na matibabu nchini Libya yalikuwa ni bure kabisa.